Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesema serikali imetenga shilingi bilioni 7 kwa ajili ya vijana ili kuwainua vijana hao kiuchumi, kukidhi mahitaji mbalimbali na kuwataka vijana kujitokeza kwa wingi katika fursa mbalimbali zitakazojitokeza. Mheshimiwa Waziri amesema hayo Agosti 7, 2021 katika mazoezi maalum yaliyoandaliwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mjini na kuwataka vijana kujituma na kutochagua kazi za kufanya ili mradi ni halali, na kuwataka vijana hao kuendeleza zoezi hilo kila baada ya muda fulani.
Tumeshapitisha bajeti kuu ya serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo. Wizara au serikali imetenga shilingi bilioni 7 kwa ajili ya shughuli za vijana kujiwezesha wenyewe. Tulichokibaini katika research tuliyofanya kwa muda mfupi, kuna miradi ilipita ikafeli. Tumejipanga vizuri kama wizara. Wito wangu kwenu, na naomba message hii muipeleke na mitaani kwa vijana ambao hawajaja. Vijana tusichague kazi ya kufanya. Serikali imetenga bajeti kwa ajili yetu, lengo kutunyanyua kiuchumi, kupunguza malalamiko. Walau kila mwezi ukiwa unatia senti mfukoni ukamsaidia mama kuweka chai nyumbani, hiyo ni hatua kubwa ambayo vijana tutakuwa tumepiga.
Matembezi hayo yalianza CCM mkoa Amani mpaka viwanja vya Maisara, ambapo waziri ameambatana na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, akiwemo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini Mheshimiwa Talib Al Talib, ambapo mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wa Mjini Kamalia Suleiman Nassor naye pia amesema machache kuhusiana na mazoezi hayo.
Kama ambavyo siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2021, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania chini ya Comrade Kenan Kiongozi ametutaka vijana wenziwe wote kufanya mazoezi kwa ajili ya kuweka sawa miili yetu, kwa kuamini kwamba sisi vijana ndio nguvu kazi ya taifa.
Kwa kuendelea na majukumu mengine. Tutakutana Amani mkoa na viongozi wote tukutaneni pale. Kujeni kama hapa. TJ Kulpara, tunakutaka na wewe ukaendelee na majukumu mengine taifa.
Ametutaka tufanye mazoezi haya ili tuhakikishe miili yetu iko strong na iko imara zaidi. Manake kwa vile chama chetu kinahitaji sana vijana, nchi yetu inawategemea sana vijana, na sisi ndio vijana wenyewe kwa wakati huu. Basi lolote litakalotokea kwa wakati huu, sisi vijana tuweze kukabiliana nalo, tuweze kupambana nalo.
Na hasa kuwa tayari na kujikinga na maradhi ya COVID-19 ambayo sasa imekuwa ndio iliyoshamiri katika nchi na dunia kwa ujumla. Na tuko hapa kwa kuadhimisha matamko ya vijana kwamba tufanye mazoezi, lakini pia kujiweka utayari pindi pale chanjo itakapokuwa imetufikia katika vituo vyetu vya afya. Na tunaungana na maelekezo yanayotolewa na viongozi wetu wa nchi na wataalamu wetu wa afya kwamba sisi vijana tutakuwa ni mstari wa mbele mkoa wa Mjini kujikinga na kwenda kuchanja kwa hiari yetu chanjo ya COVID.
Na wenzangu wote ambao tumeanza tangu jana tukiwa pamoja, tuseme tunawashukuru, lakini nyinyi uwepo wenu unasababisha sisi kuonekana imara siku zote. Tuendelee kuungana vijana wenzangu, lakini tukiamini leo tumeambiwa kazi yoyote tunafanya isipokuwa isivunje sheria ya nchi. Twendeni tukajiajiri, twendeni tukaunde vikundi ili tuweze sasa kuonyesha kwamba serikali imetoa na sisi tunakwenda kukopa tukiwa na elimu ya kutosha.
Mimi kama katibu hamasa nitalisimamia hili katika mkoa wangu kuhakikisha kila mwezi kama alivyosema mgeni rasmi, hili zoezi litaendelea la mazoezi. Tunajikinga sio na COVID, tuna mambo mengi na kinga ni bora kuliko tiba. Itoshe kusema hivyo na Mungu atatusaidia.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.